Visa hivi viwili vya hivi punde vinaongeza idadi ya watu walioathiriwa. Wiki iliyopita zaidi ya watu 114 waligunduliwa kuathiriwa na ugonjwa huu, na sasa kaunti ya Mombasa imeanzisha kambi ya matibabu kuwapima wenyeji.
The medical camp is aimed at isolating some of the few cases of children who might be affected, who can be treated at the nearest points. And the medical camp started yesterday and it's going to go on up to the end of the week.
Uongozi wa kaunti hii unashuku ugonjwa huu unasambaa haraka kutokana na wenyeji kunywa maji yaliyo na virusi wanayouziwa na wachuuzi na kutumika katika upishi kwenye vibanda.
My appeal is to members of the public to shun away from buying water from the streets. We have also discovered that some of these seals that are put on the bottled water are actually fake seals. These are seals people have improvised and they are using the same to package water.
Mwenyekiti wa muungano wa madaktari nchini Samuel Oroko hata hivyo ameitaka serikali kuwachanja madaktari kwani wako katika hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa wanapokuwa na watibu wagonjwa.
The doctors in this country, and indeed all healthcare workers, are at risk of contracting these infections. And therefore, as KMPDU, we demand that the government immediately starts the process of vaccinating all healthcare workers, vaccinate all doctors so that they do not get these infections in the line of duty.
Ugonjwa huu una dalili ambazo zinashabishiana na dalili za maradhi mengi ya kawaida, jambo linalotatiza juhudi la kutambua mapema. Wenyeji wa Mombasa hata hivyo wametakiwa kuwa waangalifu zaidi kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.